Acha tuchukue.
Songa na nyuma kidogo, nashikilia mguu zako.
Oh, mzae ama mimi. Guys, if you can see, hii ndio, I think hii ndio nini? Hii ndio sewage.
The sewer line.
The sewer line. Okay. If you can see.
Ni akina nani? Ni akina nani wanasema wataki watu hapa?
Kuna malalamishi fulani
Twende. Wili, twende.
kidogo tu. Fikisha at least 1 minute.
Alafu ndio ule wall penye alikuwa anasema inatobolewa.
Wapi?
Hii pia bado ni Jacaranda Estate. Ndio ile wall, unaona pale penye inatobolewa.
Ngoja kidogo. If you can see.
Mjukuu.
Ambia mjukuu akuje.
Wili.
Utajikuta ndani. Just a minute. Okay. Guys, if you can see, hii ndio ile yenye walikuwa wanasema sikuchukua. Hii ndio hali halisi. Hii ndio hali halisi. Proceed.
Kwa majina, mimi ni mkaaji wa Jacaranda Court Estate kwa muda wa miaka kama 25. I am the chairperson in this estate. Na sisi na wakaaji wetu wenzangu hapa tumekusanyika siku ya leo, lakini hatuko wengi kwa sababu majority wako kazi. Lakini sasa kitu imefanya we meet here today ni shida zile zimetukumba kama estate, na tutaanza with the current position. Tulikuwa tumepata barua kutoka county government, which we started the process last year January. We used a particular person now kutuorganizia vile tutaenda county nini vitu zipatikane, lakini kwa sababu we live in Lower Savannah in Jacaranda, I need to make that very clear. Just because we are in Lower Savannah, the first response we got that the county office could not issue us with a letter. We needed to come and talk to the local political people in our area, that is Lower Savannah, namely starting one with the MCA. Sasa we as a committee in Jacaranda tukakaa chini. We tried to engage him. Yeye anasema tutasaidia, tutasaidia, lakini hatusaidii. So when we wake up to go and follow up again, we need documents ndio tuweze kutengeneza ua yetu hapa nje ya gate. Anaenda anakanyagia. So when we realized it was a problem, we decided now to do it, to really try and push our way to see how best we can do. Fast forward 2 years later, a month and a half ago, yeah, we got the letter, county, for beautification and also now reinforcing ua yetu, because previously we had tulikuwa na ua, tumetengeneza maua, tumepanda, beautification ilikuwa sawa kwa estate. The same local politicians, they hired people, especially usiku, kukuja ku vandalize. So ua yetu ikavandaliziwa. Fast forward, nimerudi kwa wenyeji hapa estate. I wish it was a weekday or a weekend watoke wote, ile hasira wako nayo. Tunaambia watu changa, pesa yao inaenda inaharibiwa. Haya, eventually tukarudi tukawa convince, tukawaambia tuchange tena kwa sababu county government imeagree na inatusaidia kutengeneza ua, and they are saying they are actually supporting beautification of areas. So tukachanga pesa kidogo tu, hata si mingi, tukasema sasa tuweke ua. Tumepata barua. Kupata barua, tukafuata sheria from the office of the DCC, tukafuata the chief. Currently even the chief is on the ground because we are still under threat. Amesema wakikuja wale wanakuja wakuje waanze na yeye. So the DCC office is in so much support, the chief and the OCPD office, na wakasema watashirikiana na sisi. Tukaambiwa mwanze kazi Wednesday last week. Last week on Wednesday we called workers wakuje waanze kazi. Kukuja wakaanza kuchimba, hawana shughuli na mtu. The county came. The chief was the first one to arrive.
So, and who else came? And some police officer, wako wengi, and the inspectorate, they came. Kazi kaanza. Kazi kuanza, all of a sudden, the MCA came with a group of almost 30 goons. They came, they started harassing us, harassing our workers, kuwanyang'anya mpaka vitu za kujenga. And I want to make something very clear. Hii ua, hii tunapanda maua, it is a school. It is called St. Mary. St. Mary is inside Jacaranda Estate. So this is a school. Less than 2 months ago, we had to use the police to help us evict a drug trafficker. Alikuwa anauzia madawa mpaka hapa kwa gate. The residents, because we were not, we never get any help from the local political MCA so-called. So we had to mobilize as residents. Tuite polisi wakuje watusaidie hapa. Eventually it almost turned like ni sisi tunakuja kushikwa kwa sababu ya kujaribu kufurusha a drug peddler wakuje kutuharibia watoto kwa manyumba na shule. Umesikia shule ndio hii na wanauzia kwa ua. That is number one. Fast forward today. Tukaambiwa on Wednesday, tukaambiwa hold on. Msiendelee kwa sababu we don't have enough police officers. MCA amekuja na goons zake, wameanza kufunika mashimo. Wameanza kuincite watu huko nje ati tudungwe visu. Already some of the residents have even death threats. Tunaambiwa tutadungwa visu. Na before the MCA came to incite people, walikuwa wanatoka vizuri. So kazi ya MCA hii area ni kupiganisha Jacaranda and the area people. Now, I am asking a simple question. MCA anasema hawkers waendelee kuuza on the school perimeter wall. The first question I would like to ask the MCA, alienda shule? Anajua sheria za Kenya ati hakuna hawking inafaa kuwa ikiendelea kwa ua ya shule. That is number one. Ninamwambia tembee tu kidogo hapa Jacaranda, Donholm Primary. Ukuta yote ya Donholm Primary, does it have hawkers? Why does it happen that it is only Jacaranda Court Estate that we always suffer issues created by politicians in this area? Umenielewa? So now amekuja na watu wake, tumefukuzwa, tumekatazwa kufanya kazi. Remember barua ya county, it is one month. Walisema hata kama kutakuwa na shida, you will continue with work kwa sababu sisi ndio tumechelewa. We called the same. We called the DCC office and we called the chief. The chief was here. Tukamwambia sasa tufanye aje? Wakasema simamisheni leo, tukipata enough reinforcement on Tuesday muendelee. As early as the day before yesterday we were following. Tukaambiwa kazi muanze as early as possible. Tutakuwa hapo today. Today our workers came, wakaanza kazi. All of a sudden chief akakuja. Chief kukuja, the county of course, tukianza kazi chief alikuwa ametuambia tuwezi anza kazi kama county ijakuja. Although county ilikuwa hapa last week na ikatuonyesha kule mashimo itachimbwa na kule tutaweka ua na kule tutapanda miti. So the county was here last week and it affirmed that. But when the MCA came, he started now dictating, kusema ati vile kutaenda. He was not consulted. So now the county was asking, but hii ni kazi yetu. So we stopped. So leo tumeanza tena. Tukasikia tena MCA amepigia county ya area, not the headquarters. So even the headquarters doesn't know what is going on. County ya hii area imepigiwa simu na MCA, wakaambiwa wasionekane hapa, ati sijui wasikuje. And true, if he did not say, he can say this is hearsay. Where are county today? They were supposed to be here in the morning. The chief has tried to call them. Mpaka nasikia wamekosana juu wamekataa kukuja. Nani amewaambia wasikuje? The MCA. On top of that, I received a call from sijui the ward administrator calling me and almost threatening me. Ananiambia, "I hear you are the one in charge. You are the one mobilizing." Nikamuuliza, "Mobilizing what?" Akaniambia, "Nyinyi ndio unaweka watu ati wajenge. Hiyo barua yenu ime expire." Nikamwambia, "Are you calling from the county or where are you calling from?" Ndio akasema, akaji introduce is the ward administrator. Ananiambia anatuma polisi wakuje washike watu wetu wasifanye kazi. County ndio ilitupatia barua ikatuambia kwa sababu hata kama ni sisi tumechelewa, bado kazi inaendelea. Tulianza kazi kama barua ija expire. MCA akakuja hapa kutupatia threat na kuchapa na kumobilize watu wake watudunge visu. So we want to understand whether the MCA ni politician. Huyu politician anafuataga sheria, alienda shule akasoma sheria na kuharass sisi watu hatujiwezi inamaanisha nini? Amechaguliwa na watu hapa alinde watu. I want to pose another major question. Lower Savannah should have a market.
Kwa sababu hao watu wangekuwa wakiuzia kwa ua ya Jacaranda. They on our wall perimeter. This is Lower Savannah. MCA leo atujibu. Soko ya Lower Savannah, is it Jacaranda Court Estate? Tuhamishe manyumba. Wakuje waweke soko hapa. Because as we all know, and even if we go to research, hakuna area tunaweza sema haina soko. Soko ya Lower Savannah iko wapi? Achukue watu awahamishe huko na awapatie. Anashindwa kufanya kazi yake kwa nini? Anachagua kazi ndogo ndogo ya kupiganisha watu hawajiwezi. Hiyo ndio swali nataka kumuuliza siku ya leo. We have another issue in Jacaranda. This is the major one, eh? Haya. The second one was hawking. Ilianza over 5 years ago. Tumeandika barua, hii ni faili moja, tuko na faili zingine kama tatu. Hakuna ofisi haina barua ya usaidizi, tusaidike hapa. Tutengeneze, turudishe ua, si tutengeneze, ilikuwa ikaharibiwa, courtesy of the same people. Now, that is the first issue. The second issue, it is our drainage system. We requested, what happened 5 years ago again, we started the process after the county government came and did the sewer line. Sewer line wakatengeneza juu ya drainage ya kutoa maji, the main exit ya hii Jacaranda Estate, meaning that maji imefungiwa. Kukinyesha kidogo maji inarudi kwa manyumba za watu, inajaa, inaharibu vitu. Tukaanza kufuatilia, tukafuatilia, tukafuatilia, haikuwa inawezekana. Eventually, when the MCA came, tukamwambia, we have been following up on this matter, can you assist us? Akasema yes. Sisi, we are learned people. We don't deal physical discussion. So we wrote down the first thing you need to address is the drainage system, which was vandalized. It was okay, but it was vandalized. So he said he's going to assist. Fast forward 2 years in his position, a matter that was supposed to be done immediately, it has never been done. It has never been done. The first problem was that drainage. Drainage mpaka leo hatujapata usaidizi. Imechukua hatua sisi kujichukua tujipeleke county headquarters. Huku hata wako na information. Yet county ya hapa wako na all that information, lakini kwa sababu sijui wanaongeleshwa, wanatukanyagia. Tushinde tukiteseka. We went to their headquarters. We got assistance from the director in charge of that office. Akatuma hao watu hapa. When those people came, walitumwa from head office, walikuja hapa kupewa threats na wakarudi hapa kutuambia. So me, I'm sitting and asking, is our local Lower Savannah MCA Bwana Magoba above the law, above the county government, above the DCC office, above the OCPD office? Hawezi hata sikiza the chief. Sisi tuendelee kugandamika hapa tukiteseka. Hii ni msimu ya mvua imeanza, manyumba za watu zimeanza kuflood tena. Because we said, I even called him and I told him, wacha tuchange hata kama ni 6,000 manini, tukuje tujichimbie drainage. Because it is outside the gate. Tukienda kuchimba tutashikwa. Wale tunalipa, we are Kenyans. We are paying, we are taxpayers. These are people who are being paid by the government to help us. But their work is plain and simple. Instead of doing the job they have been told to do, they are making work difficult for us. Au ndio wana create shida, then hiyo shida isitendeke, lazima tuende tuwalambe miguu. This must stop, and it has to stop. This Lower Savannah, Jacaranda Court Estate, and we are addressing the current MCA Bwana Magoba. Kama hawezi saidia Jacaranda, tell him to step aside. Na ache tufuate sheria vile tunafuata. Sasa hiyo ni barua ya county ime expire because of their delay. Hii ni barua ya county ime expire because of their delay. Na sasa up to now, yeye ndio unaona he has the muscle in this country because it seems we are living in a lawless country. He is the MCA, he is untouchable. He cannot be arrested for breaking the law. Alikuja kakuta tuko na barua, tunachimba vizuri, tumefuata directives, tuko na maofisa wa county hapa, tuko na chief, tuko na DCC instruction, tumeambiwa tuanze kazi. Because he's just a simple MCA, atakuja na aweke stalemate. Now I want to understand this way. Hawa ni hawkers. Why are they here? He needs to tell us soko ya Lower Savannah iko wapi, achukue awapeleke. Now what is his vested interest with the hawkers? Because even them being here, they are paying. Kuna watu wanalipa. Walipe illegally, waendelee kuvunja sheria kukaa because watalindwa na MCA kuvunja sheria ya nchi. Lakini wewe na mimi tukivunja sheria, kufungwa tutafungwa na Kamiti tutaenda. Lakini politician hakuna pahali anapelekwa. So this must stop.
Na nimemwambia hivi, barabara itatengenezwa. County imesema itatusaidia. Hapa tutatengeneza, maua tutapanda, drainage lazima itatengenezwa na ni hao wanatengeneza because they're the ones who spoiled it. Na there will be no more MCA interference on Jacaranda matter. This has to come to a stop. And I'm saying today, today it must come to a stop. Hii ndio barua alisema atatutengenezea drainage. As we speak, their residents were very angry kwa sababu vitu zao zimeharibika. Mwingine alihave kutupa viti zimeoza, tukachukua hizo picha mpaka manyumba vile zimeloa, tukampigia picha. Additional to that, tutazunguka hapa Jacaranda grounds, mtaona hiyo sewer line. Wametufungia sewer line, maji ya mvua haiwezi pita. Then now hiyo sewer line walitengeneza, sijui ama ni watu wanalipa hapo, wanachukua mawe za mjengo wanarusha sewer line. Wakirusha sewer line, drainage ya Jacaranda choo inafunga. Kazi yetu kama committee ni kushinda tukichangisha residents watoe pesa, tunaenda kulipa, tushinde tukitengenezewa. What kind of nonsense is that? Then when we ask for help, we are being asked to give a lot of exorbitant money. Like this instance, the reason we are very angry, hapa na resident wengine hawajui, leo mtajua that Jacaranda Estate was asked to pay 1.8 million to some people here ndio tuitikishwe kutengeneza hapa, lakini because you cannot afford 1.8 million, that's why we are being harassed. Tuwezi rudisha ua. Here is the letter. So we are really getting tired and time has come for local politicians waitikie ile pesa wanalipwa na serikali na watosheke nayo na waache kunyanyasa Wakenya. Na leo sitetei Jacaranda Court Estate peke yake, hapa kuna mpaka majirani wetu hapa wamekuja kutuunga mkono. Na leo ndio ninasema hivi, hata hao hawkers wanatolewa. Tulikuwa tumesema hata tunaambia hizo ofisi zingine kuna pahali wanaweza pelekwa, kwa nini hawapelekwi? Sasa MCA yeye ndio area alichaguliwa na wakaaji wa hapa, aambie leo aende aonyeshe media soko ya Lower Savannah iko wapi, na kama wamegrab aende akadeal nao, alache kuleta shida za land grabbing into Jacaranda Court Estate. This has come to an end, na ukweli yaambiwe kutoka leo sasa. So today is today. Kazi yetu itatandika. Tukitaka kufanya kitu kama Jacaranda Estate, tutakuwa tukifanya, tutakuwa tukiuziwa uoga, tunaambiwa tutadungwa visu. Leo tulikuwa tumeambiwa kuna mtu atalala mochari. Mtu atalala mochari. Does he own a house in Jacaranda? Does he know the pain of buying a house and watching your house deplete because somebody wants kickbacks? It has to stop. It has to stop. So whatever the matter, hiyo inafanya akuja hapa kutuvuruga. Alisema atasaidia, hatusaidii. Sasa yeye ndio amekuwa adui wa Jacaranda Court Estate. He needs to stop. And in my closing, I want to ask a simple question. How much does it cost kutengenezea watu drainage ya choo that we have to use 5 years? Tushindage huku. These are committee members. Ask them how many times we frequent asking for those help. Phone calls like 3 times a week. Barua tumechoka kuandika, tumeinua mikono juu. Stamp zao ziko huko. Hawezi sema wakupokea. To get their stamp is a problem. And we have struggled, gone all those miles to get even stamps on those letters. So ni either tufuate sheria ama waseme kutoka leo Lower Savannah hakuna sheria. Kwa hivyo sasa tuende jungle, kwa sababu pia MCA ameanza kuongoza watu waende jungle. So a time has come, he needs to stop. Now we are very angry and a bitter lot. Some of us have sacrificed. We are supposed to be working. We no longer go to work. Some of us don't even go to work like 3-4 times in a week. Wakishughulikia masilahi ya estate. Why? It is easy, but it has been made difficult by an MCA. So we need to know the powers of this MCA and whether he's willing to do his job and follow the law. Na kitu ya mwisho tukifunga hapa nirudie, achukue focus awaonyeshe Lower Savannah Market iko wapi na waende waeke hapo. Na from today, Jacaranda Court Estate, it is not a market. Si market ya Lower Savannah. Jumap tuko nazo. Watu wakinunua manyumba huku tulikuwa tunajua hili ni estate tunanunua, hapa ni pa kupanda maua, hapa ni choo, hapa ndio sewer line inapita, hapa ndio drainage. Kulikuwa na mapping kutoka county. All that was there. Another last thing before I forget, hii huwa tunatengeneza, tumefanywa choo, Sisi ndio choo ya Upper Savannah. Mtu akitaka kukojoa anakuja anakojoa kwa ukuta yetu. Mtu akitaka kutupa Upper Savannah, hawkers wa Upper Savannah ifikia hiyo Magoba. He's a Lower Savannah MCA and shame on him that Upper Savannah kuna MCA. Watu wa MC, watu wa Upper Savannah wanachukua uchafu yao, tutaenda round. Na leo nimeona ametumatuma watu kukuja kuchoma choma hiyo uchafu. Tuko na picha. Tulichukua picha mapema sana. Wanachukua uchafu yao, wanakuja wanatupa kwa ua yetu. Kuna mavi, kuna makojo, kuna shells, kuna uchafu yote ya Upper Savannah. Sisi ndio choo tunatupiwa hapo. Yeah. So a time has come. Yeah, a time has come and he needs to stop. We cannot stop him because we are titleless. We don't have titles. We are nobodies. We are Kenyans. We don't have rights. But we have a mouth to speak. And now I'm a community leader here. I will speak and I will not fear him. Kuuziwa uoga tumechoka. Hatutauziwa uoga tena. Na kazi afanye kadri na ile pesa analipwa. Alipwe ile pesa analipwa, afanyie Wakenya kazi. Especially Lower Savannah, it is very dilapidated. Ebu mtachukua video mtoke kule Upper Savannah. Come down, look at the difference between Upper Savannah na kutoka kwa roundabout kuteremka huku chini. Na wote wanapewa pesa sawa. Kwa hivyo kutengeneza atatengeneza, na kama hawezi tengeneza, aache wale wanataka kujitengenezea wajitengenezee in peace. One last thing nilikuwa nimesahau. Kitu ya mwisho niendelee.
Sasa endelea.
Kitu ya mwisho, hii barabara we started lobbying for this road 5 years ago. Leo nimesema shida zote za Jacaranda na Anita. 5 years ago tukalobby hii barabara, tukafuata, tukafuata, tukafuata. MCA vile alikuja akasema atasaidia. The last I heard from him, 20 million was given on this road. I updated you guys in the group twice. Tukaambiwa itaanza miezi 3. Miezi 3 nikaambia watu wacha niongeze mwezi mwingine just in case of a delay. Haikuanza. Tukaambiwa tena tunakuja hiyo mwezi mwingine. I updated them. Haikuanza. Nikaonyeshwa tumepewa mpaka 20 million ya hii barabara kucarpet. Haikuanza. Fast forward to date, hatujui pesa ilienda wapi. The last I hear pesa ilirudishwa. Sijui kama mnaweza, county inaweza pewa pesa watume mpaka engineer on the ground. I waste my time kwenda round mpaka na engineer tukiangalia vile barabara itaundwa, pesa tunaambiwa zimepeanwa. Then all of a sudden, juu sisi ni wajinga tu kusoma, tukaambiwa pesa ilichukuliwa ikarudishwa. That is what is happening in Jacaranda and we are really fed up. Tuliambiwa tuna kura, sisi ni wachache hapa. Jacaranda ina kura. Kama tuna kura ama tuna, sisi ni Wakenya, tulizaliwa hapa, sisi ni wakazi hapa. And let me make one thing very clear. Jacaranda Court Estate is the mother of the so-called Jacaranda. Vile mnajua Jacaranda, na sisi ndo tumefika mpaka kutetea Kenya mzima hapa, wengine wanaumia juu ya Kenya mzima. We are their mothers. Tumeishi huku miaka na mikaka, hawa ni watoto wetu, tutanyanyaswa tena. Sisi ndio waanzilishi. That is why it is Jacaranda. That is why it is known as Jacaranda Court Estate. So time has come. The MCA needs to step aside. If he cannot assist us, ache tufanye kazi yetu in peace. And us, sisi ni watu tumesoma, sisi si wajinga. Kwa hivyo aende achague, atafute ujinga yake, aende atafute wale wajui sheria. Kama hao sasa anawaambia wanafaa kukaa hapo na hiyo ni shule. So he stops. It needs to stop. Na kazi lazima ifanyike. Na development Lower Savannah lazima itafanyika. Yes. Thank you very much.
Kazi wa hapa. Nataka kusema hivi. MCA ulichaguliwa na kila mtu. Hakuna mambo ya kusema eti wengine wana kura nyingi, wengine wana kura kidogo. Wote ni Wakenya. Na hii ndio mambo imepeleka Gachagua nyumbani, na wewe pia itakupeleka nyumbani. Acha ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kirangi na ubaguzi wa kifedha. Wakazi wa hapa wanaumia. Wakazi wa hapa wanaumia. Saa hii watu wanafanya biashara huko nje. Mimi nimepita kule, mikojo, mavi, kila kitu iko upande huu. Na watu wamegharamika. Wewe utakubali mtu aje auze vitu kwa mlango wako? Will you allow that? Mlangoni hapa, unatoka nje mtu yuko hapo. Kinyume na sheria. Tafutia watu market, soko.
Tafutia watu soko, watu wako soko, na pia ni watu wako. Simama nao, kaa nao, ongea nao, pateni suluhisho. Wewe kama kiongozi, watu vijana wanakaa kwenye fence hapa, wanaweka mawe kwenye sewage, na ikiblock nini, mavi inarudi kwenye nyumba, hakukaliki ndani ya nyumba. Sewage drainage system imezibwa, mvua ikinyesha maji inarudi kwenye nyumba, watu electronics zinaharibika, furniture zinaharibika. Wewe uko kwako unalala vizuri, unakula vizuri, wengine wanaumia. Watu wanakuja kwako kuelezea shida zao, unaambia eti hawana kura, eti kura yao ni kidogo. Shame on you Bwana Magoba, shame on you. Njoo hapa, njoo usikize wananchi kilio chao, ukae nao, uwaelezee una mipango gani ya kuwatetea, si kukaa huko unatuma goons.
Yes.
Unatuma goons waje watishie wakazi. Mtu hata kutoka kwenye gate anaogopa, mtu kutoka kazini kurudi kwa nyumba anaogopa. Watu hawawezi ishi hivyo, na ukiendelea hivyo inabidi ushikwe upelekwe jela.
Kweli.
You are not a leader. Unachukua goons unawalipa pesa waje wadhulumu wananchi wengine.
Instead hizo pesa wafanyie Wakenya kazi.
Hii pesa ya hapa ya barabara ilitoka nyuma, ilitoka, mumegawanya, mmekula, mnaandika barua eti pesa ilirudi. Ilirudi wapi? Can you account for that money? Elezea wananchi kweli pesa ya hapa ilienda wapi? Watu wanazunguka wakipima na engineer nini, wanapima kila kitu, alafu mnakuja mnakula pesa eti hawa ni wadosi. Kwani wadosi hawana haki? Hawana haki ya kutengenezewa, kuwekewa taa? Taa ya faa haikewi inawaka. Ni wananchi. Bwana Magoba, acha kutumia kifua. I don't know whether you are a learned person or not. So acha kutumia kifua. Kuna sheria hii Kenya, na hawa wananchi wana haki. Walipiga kura, walipigia rais kura, walipigia mbunge kura, wakapigia women rep kura, senator kura, na tunataka viongozi wengine waingilie kati hii jambo. Hawa ni taxpayers, wanalipa ushuru, na kila mlipa ushuru yafaa apate haki yake kama Mkenya. Haiwezi kuwa Wasudani wanakuja wanaishi vizuri, Wasomali wanakuja wanaishi vizuri, na sisi wa Kenya tunadhulumiwa.
Thank you.
Unaenda kwenye passport, Msomali anapita direct.
Thank you.
Wewe Mkenya umekaa hapo unaambiwa ngojea ngojea ngojea. Hiyo lazima iishi katika hii Kenya. Na Magoba lazima ianze na wewe, hiyo mambo iishe. Asante sana, mwingine haja ongee.
Moshi.
Omondi.
Naitwa Kagikuyu. Hii mambo ya kutesa watu MCA penye huko. MCA, you are not doing a good thing. Shughulikia watu wa Jacaranda Estate. Wamekulilia kililio yao na hutaki kuwashughulikia kabisa. Hizo ni fence huku karibu na barabara. Hautaki kushughulika na hiyo mambo. Kuna tupo takataka hapo kwa hiyo fence. Na ukiambiwa uende uitoe hutaki kuishughulikia. The same way watu wanakulilia, walikupatia kura kama watu wa nini Jacaranda, wa Lower Savannah. Walikupatia hiyo kura na wamekuambia wamekuja kukupatia kililio yao, hautaki kuwashughulikia. Wakati wenye wanaamua kutoa pesa yao kwa mfuko wajishughulikie hii ukuta kuweka fence, hautaki kushughulika nayo. Na the same way hapa nyuma hii ingine kwa nini Jacaranda kiwanja, kuna vijana wako hapo. The same way wana nini, wanaweka mawe kwa hiyo ya sewage line, ndio wakuje watoe nini hapo, wataki kuenda kazi. Mimi nasema Magoba penye huko, wachana na ukiritimba yenye uko nayo, shughulika na kazi, ushughulikie wananchi kazi. Hata watu wa Jacaranda ni watu wa nini, wa Lower Savannah. Haufai kuwatenga. Waliamka asubuhi na wakaenda wakakuchagua. Hata kama hawakukupatia kura, ni haki ya mwana Kenya kushughulikiwa na kila kitu.
Tulimpatia.
Hii ndio kitu yenye iko Magoba, wachana tukuambie ukweli. Shughulikia watu wa Jacaranda Estate. Hiyo uchafu yenye iko hapa hivi Jacaranda Estate tunataka itolewe. Ishughulikiwe. Watu wa nini hapa Savannah, waache kutupa uchafu kwa nini? Kwa Lower Savannah kwa nini?
Lower Savannah.
Hiyo uchafu hatutaki. Tunataka watu wa Jacaranda ya nini washughulikiwe. Jacaranda Estate. Au ni watu kama hao wengine wa nini? Lower Savannah bado. Hiyo ndio kitu moja yenye inafaa ikue. Magoba, Sikiza kilio yao watu, na hii barabara ishughulikiwe. Na sewage line watengenezewe. Because mambo ya kurudisha maji ndani ya manyumba, hiyo kitu si mzuri. Hiyo kitu si mzuri, inafaa ishughulikiwe. Kama ni pesa zilikuliwa za kunini sewage line, zikawekwa kwa mfuko, ni lazima tujue ukweli. Kama hizo pesa ni kukula mlikula. Sisi kama wakaaji wa Jacaranda Estate ni lazima tujue ukweli na tushughulikiwe kama watu wa Jacaranda Estate. Na tumeongea ukweli, niko naitwa Kagekuyu.
Okay, mimi naitwa Heart of Lion, in short wananiita Heart. Mimi kama mkaazi wa hapa Jacaranda, hii ni form hata ni wewe Magoba mwenyewe ndio ulisaini. Ulisaini mwenyewe na mikono yako. Itakuwaje sasa hii unanyanyasa wana Jacaranda? Uko unawanyanyasa kama nani? Walikuchagua uwe hapo usaidie, na lazima ukuwe neutral. Hakuna ile unakuja unapata side moja ndio unataka kuiangalia na side nyingine uangalie. Mbona uko unanyanyasa, umekuwa mnyanyasaji. Unataka sasa ueleweke aje? Na wewe ndio unataka tena ukuwe kiongozi. Na ndio kwa maana mimi nasema watu wengine, muangalienge ni viongozi wa gani mnachagua. Muwachenge tu kuja mnaimbiwa maneno mazuri hapa na mnachagua mtu akishaingia anakuwa dikteta. Akishaingia hana haja na nyinyi. Angalia vile anawatenda. Angalia unapata hii sewage line iko hapa hivi. Anataka watoto sasa kuna ugonjwa. Kuna ugonjwa nyingi sana. Unakuja unapata kama hizi ni sewage zimeblock, nyumba zimeblock. Hawa watoto hatawapelekea hospitali, hata wapelekea. Yeye ako pale hivyo anakula na bibi yake akishiba akinona, akipita na magari makubwa hapa hivi na watu wanateseka. Mimi nakwambia Magoba, it is time unaenda kutoka. Na hiyo ndo kitu yenye iko. Haitakuwa unaanza kutesa watu. Unatesa watu kwa nini? Wewe ukifanyiwa hivi utafeel aje? Watu wanaanza kuteseka wakilia. Wewe kama unajua kweli unapenda watu, wapatie basi mahali utawawekea soko. Waache kusumbua, eh?
Yes.
Wapatie mahali utawawekea soko, maana wewe ni MCA na MCA uko na power. Enda utafute mahali, uache kusumbua watu hapa hivi bwana. Wacha kusumbua, ulichaguliwa ili uhudumie kila Mkenya. Na hiyo ndio kitu yenye iko. Hata rais akiingia, yeye angaliange tu pande nyingine imempigia kura, yeye analetanga maendeleo kwa kila mtu. Na wewe pia hufai kuangalia kuna side imekupatia kura, unafaa ulete maendeleo kwa kila mtu. Unafaa uangalie haki ya kila mmoja, si ati unabaki wewe unataka ati nini? Ati unataka kutishia nani bwana? Wacha nikwambie, kuna wale wamejaribu kutishia watu na wako. Usianze kutishia hawa wakazi wa hapa bwana. Tutasimama sisi kama watetezi wa wanyonge, tunawalete kama wanyonge wanateseka. Dada yetu ameongea hapa, hata mpaka mimi nimefeel ndani ya moyo wangu chungu sana, eh? Wewe mwenyewe ndo ulisaini hii barua, wewe mwenyewe ndo unawageuka, ama unataka kuonyesha kwa sababu uko kwa uongozi. Wacha nikwambie, ijapo kiburi ipo aibu, hata Biblia ilisema, na aibu inaenda kukupata Magoba. Ukiona mwananchi amejitokeza analia hivi, eh? Wewe ndo ulisaini hii barua hii, wewe saa hii ndo unabaki unawaruka. Wewe ndo saa hii unataka tusifiwe. Wacha nikwambie, sisi hatuko kukusifu, tuko kukuonya. Na mimi nasema tutakuonya na tutasimama na ukweli na tutatetea mwananchi, na mwananchi lazima apate haki yake. Hatutakubali hati viongozi wengine wakuwa wanaingia mamlakani, wanaingia wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Wanaanza kutafuna wenzao wakiwanyonya nyonya, wamekuwa kama kupe, wanawanyonya, wanawanyonya. Sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Magoba, wacha kukua kama kupe, wacha kunyonya mwananchi, simama na mwananchi, na tutasimama kukuambia kama wanajakaranda na ufanye venye unaona, lakini chenye tumesema tutastand na right ya mwanajakaranda, na mimi nasema lazima wapate haki yao, na serikali lazima ishughulikie hili jambo haraka. Na hizi sewage tunataka tuone zimeshughulikiwa. Watoto wako hapa wadogo na hatutaki hizi magonjwa na shule hiyo vitu lazima. Mheshimiwa Magoba, ninakuita tu mheshimiwa, lakini sikuwa nafaa nikuite, maana you are a dictator. You are just a dictator. Mimi nakwambia you are a dictator.
In closing, nataka kukumbusha,
Omondi. Omondi. Iwuoyo? Osa.
nasema in closing, shule iko hapa.
Wamefosiwa kufunga geti ya shule, watoto hawawezi ingililia geti ya shule, wanaingililia geti ya estate, ndio walinde watoto waende wakaingililie huko ndani. Bwana Magoba, ni vizuri umeambiwa, ulienda shule, tumeenda shule. Sheria lazima ifuatwe, lazima utatoa kila mtu ambaye anauza especially madawa ya kulevya na kazi yote inaendelea kwa ua ya shule. Mashule yaheshimiwe, ma estate ziheshimiwe, manyumba za watu ziheshimiwe. Ni vizuri umeulizwa na ndugu yangu vizuri sana. Kama wewe mwenyewe unaweza enda kuchukua mtu akuje aweke vitu zake auzie nje ya nyumba yako, wacha hivyo. Their houses behind here, our houses side A, wanachukua misomali, wanadunga, wameanza kuvunja, they are cracking the walls of houses. Hiyo yote tulikuarifu na tukakwambia, lakini hausikii. Saa zile tumeamua kuchukua hatua tujitengenezee wenyewe, wewe ndio umekuwa kizingiti, wewe ndio umekuwa kizuizi. Wakati umefika utuache. Kama huwezi follow what you signed up for. Juu sisi tu kuongea ya mdomo, sisi si watu wa kuchezewa, sisi watu wa kudanganywa. Ukisema uandike chini na uweke signature, umeshindwa. Na kwa sababu umeshindwa, step aside. Na ninataka kuambia county ya area ya Lower Savannah, head office we are so grateful. County headquarters town wamejaribu kutusaidia sana, lakini ikikuja hii county ya hapa hii area, MCA amewaweka kwa mfuko. Sijui ama ni woga na wauzia ama ni nini, ndio leo asubuhi hawakukuja. I also want to tell the ward administrator, time ya kuthreaten mimi imefika mwisho. Kuniambia utakuja kunishikia watu, chief anakugojea, amekwambia uende ukamshike. Chief anakugojea uende umshike. Time has come, bwana MCA, uache kutumia ofisi za serikali vibaya. Uachane na ofisi ya ward administrator because it is now your puppet. Uachane na ofisi ya county ya hapa Lower Savannah, uachane nao wafanye kazi yao. Last Wednesday they came na umewauzia baridi ama sijui ni nini umewaambia, mpaka wanaambia chief hawawezi kuja. So this has to stop and we are calling upon the county government, ile headquarter, mtusaidie sasa, mtoke town mkuje Jacaranda sasa mtusaidie. Na most urgent, mvua imeanza, mtusaidie kutengeneza ile drainage. Drainage itengenezwe na utuonyeshe vile tutasili hiyo pahali mawe ziache kutupwa, na mtusimamie tumalize hii kazi juu tumeianza, we are not stopping. We will not stop. Na tuendi kulipa pesa ingine county. Ward administrator, who are you to come and tell me to go and pay again? Na delay imetoka kwa ile ofisi ilitupatia barua na ikatuambia tuendelee kujenga. Who are you? Hiyo kuuziwa uoga na MCA ama kuwekwa kwa mfuko na MCA ifike mwisho, ifike mwisho na ifike mwisho. Na kwa hayo machache nimemaliza.
Mimi naitwa Nuru Okanga. Mimi ni mkaaji wa hii Jacaranda, but nyumbani ni Western. Na Jacaranda ni mahali imejulikana, hatutakangi mchezo. Tukiona mahali kuna mchezo tunaingia tunaziba. Mimi nika hapa, nilikuwa nimekaa hapo kando, nimesikia mkaaji wa hapa amejieleza mzuri na nimesikia uchungu sana. Number one, katiba yetu ya Kenya inaeleza kinagaubaga mzuri sana. Huo ulipigia upinzani serikali kura, huo hukuwapigia, lazima upate maendeleo. Mkuwe na kura, msikuwe na kura, ni jukumu ya MCA wa hapa kuleta hapa maendeleo. Jambo la pili, mimi nimehuzunika na bado hiyo kitu sasa itabidi tuongee. Nataka niambie OCS wa hapa ya kwamba wale vijana wanakaa kwa hii fence ya Jacaranda watolewe waende kazi, kwa sababu haiwezi kuwa vijana wanaamuka asubuhi wako kwa hiyo fence na wanashinda hapo kutoka asubuhi mpaka jioni.
Yes.
Hao ndio wanaziba hiyo sewage ili wapewe pesa wafungue.
Yes. Yes.
Mkishawapea pesa after one week tena wanaziba.
Yes.
Tunaomba OCS wa hapa pamoja na mbunge wa hapa Mheshimiwa Babu Owino ambayo tunaheshimu na serikali yetu ya government. Kuna vijana wanakaa kwa hii fence wanathreaten watu sana. Saa moja ikifika huwezi pita hapo. Na hii Jacaranda ilikuwa Jacaranda mzuri sana. So mimi naomba vijana wale wanakaa kwa hiyo fence na wanauza madawa za kulevya, si ati hatujui, tunajua, na hiyo ndio biashara mnafanya. Mnauza pale bank, mnauza madawa za kulevya. Mtuambie OCS wa hapa atuambie. Sasa zile hao vijana wanakaa kwa hiyo fence kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanalipa aje nyumba?
Wanakula aje? Wanatoa wapi pesa? Sasa zile watu wana hustle kwenda kutafuta kazi, au kazi yao, vitanda zao ziko hapo, nyumba zao ziko kwa hiyo fence. Tunaomba MCA hapa Magoba ni Mluya mwenzangu, na mimi siwezi ona giza nikunie kwa nyumba kwa sababu ni Mluya. Tunaomba MCA hapa treat watu kama kiongozi, wacha kutreat watu kama mang'ombe. Huyu mama venye ameeleza na hii budget ya hii barabara venye pesa ilitoka, lazima utuelezee ilienda wapi, kwa sababu hakuna sheria ambayo inasema ati wewe ukuwe MCA ufanye vitu venye unataka, na mwananchi wa kawaida akiwa akifanya kitu anaenda inda. Sisi tunafanyanga hapa makosa tunashikwa. Kama MCA amekula pesa hii barabara, lazima aajibike, aende Senate, apitie ile mikono Gachagua sasa anapitia ndani, kwa sababu saa hii sisi hatutaki mchezo na enough is enough. Hao watu wanatoa tax na kila mtu ako na haki ya kuongea, na sisi pia tuko na haki. Najua mtaanza kupiga porojo, tumelipwa, tumefanya nini, but kama wewe unaweza ona pia unaweza lipwa uongee, kuja ulipwe na uongee. Sisi tuko hapa kwa niaba ya wananchi, kutetea wananchi, kwa sababu hii ni estate na estate ni mahali nafaa iheshimiwe. Estate ni kwa wadosi, na kama estate kuna harufu, tutapata ugonjwa ambayo haina tiba. Mwisho najaribu tu kuambia OCS, na mimi nikitoka hapa naenda kwa OCS. Lazima hii maneno tufuatilie, kwa sababu tumeshajua kuna pesa inatembea, kuna pesa inatembeanga kwa vijana ili wafanye kitu fulani. Naambia OCS wa hapa na mkubwa wa DCI wa hapa, naenda hapa kwa OCS, nikitoka hapa naenda Matopeni kwa mkubwa wa DCI, ya kwamba Jacaranda sio nyumba ya mtu. Hii fence nyuma hapa fence, hao vijana wote wafagiliwe, kila mtu ako na kwao. Hakuna mtu alizaliwa hii Nairobi. Hata kama umezaliwa, ulizaliwa kwa nyumba, haukuzaliwa kwa kichaka. So mimi naomba wale ambao wamesimamia security ya hapa Jacaranda, ya kwamba mimi kama Nuru Okanga ambaye ni kijana mdogo sana, hii ukuta hii ya fence nyuma ya hii Jacaranda, vijana wote wale wanakaa hapo wafagiliwe, kila mtu aende kazi, kila mtu aende kazi. Hii mambo ya kuchukua mamawe mkiziba sewage ili mlipwe after one week mnafunika, tutakuja kukabiliana na nyinyi one on one na tuwabembelezi, na kama tunaweza amua tuwakimbize hiyo fence, hamtakaa hapo. Hii ni estate na lazima hao wakaaji waheshimiwe, wanalipa rent, wanalipa ushuru, wanafanya kila kitu. Haiwezi kuwa watu watatu, watu wawili wakae mahali wao uwe mnafanya hizo vitu mnafanya, mnafunga sewage aje? Sewage inaweza fungwa aje? Ati mpewe pesa? My friend, chuma yenu iko motoni na imeshafika wakati kama huwezi komboa nyumba ya kukaa ndani, uende ushago. And that is my opinion. I rest my case.
Moshi.